Au mtizame Masai anavyovaa, anapokupita hana bukta ndani, atakupita hapo vitu vyote viko nje, kaweka tu hivi, lakini nyuma yake.
Ajo Samia. Tumesikia kwamba Samia ameongea kuhusu sisi Wamasai, na kwa kuwa leo mimi niko kwenye kitongoji cha Lajang'at nikiwa kwenye kampeni yangu ya kuomba kura na wananchi kunipa dhamana ya kuongoza kijiji hiki, nataka pia nimjibu huyu Rais Samia Suluhu Hassan ambayo actually mimi sijui Wamasai, jamii nzima ya Wamasai imemkosea nini Samia kwenda kutudhalilisha kwamba sisi hatuna nguo za ndani, yeye amejuaje? Ni maswali ambayo tulibaki kujiuliza ambayo hatuna majibu hadi sasa. Na mimi nataka tu nimwambie Samia Suluhu Hassan kwamba sisi hatujawahi kufanya kashfa kwa Wazanzibari wenzie na hata yeye mwenyewe hatujawahi kufanya kashfa, kwa sababu tunaheshimu utu wake, tunaheshimu kwamba yeye ni mtu na anahitaji haki yake ya kuwa mtu. Kwa hiyo tumejisikia vibaya sana kuzungumzwa kwa dharau makubwa sana na rais wa nchi na amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, kwa kauli hii ya Mama Samia Suluhu Hassan sina matumaini yoyote kuhusu kikao chake na sehemu ya wananchi wa Ngorongoro watakayokutana nao tarehe 1, watakayokutana naye tarehe 1 mwezi wa 12. Mimi nataka niwaambie wazee wa Kimasai wamuulize Samia kwenye kikao hicho kwamba sisi tulimkosea nini Samia, kwa sababu mimi mara nyingi nimesikia Samia kwenye kipindi chake akizungumza kwamba kuna Wamasai waliingiza ng'ombe kwenye mashamba yake. Kama bifu yake ni mashamba iliyoliwa na ng'ombe ya Wamasai, aseme tukafanye mpango ya kufidia mashamba hayo, maana tutaweza kushindwa kufidia mashamba hayo. Jamii nzima ya Wamasai Tanzania nzima tunaweza tukafidia mashamba yake, akatuacha tuishi kwenye nchi yetu kwa amani kama Watanzania wengine. Kwa sababu mpaka sasa makubaliano yote kuhusu ile maandamano hakuna kitu kilichofanyika. Mvua inanyesha, madarasa yananing'inia, sijui wanapata ujasiri gani ya kuacha watoto wetu waendelee kukaa kwenye yale madarasa ambayo ni Mungu tu. Sasa hivi mvua inanyesha, hatujui kwamba watarudi salama nyumbani au hawatarudi salama nyumbani. Lakini kama hizi ndio kauli zake, maana yake hata wale watoto haimuumi kwa sababu yeye tayari ameshakuwa na chuki na sisi Wamasai, na ndio maana anadiriki kutudhalilisha bila kujali kwamba sisi ni watu ambao tuna familia zetu, ni watu ambao tunategemewa na familia zetu. Lakini vile vile ndio maana kumbe anawapeleka Wamasai kuwachanganya kule Msomera, mama, mtoto wake, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, wote wanaingia kwenye chumba moja kulala. Watu wanne wanaingia kwenye sehemu moja. Kumbe nimeshagundua kwamba ni madharau alionayo dhidi yetu. Asanteni sana na washukuruni wananchi wenzetu, wananchi wenzangu, basi asanteni sana.